Ni kitu ambacho sio sahihi sana kwa ajili ya watoto, kwa sababu bunduki ni vitu ambavyo vinahatarisha pia, ni vina vile muonekano fulani hivi wa halisia wa kitu labda ya
Dhibiti uanzie kwenye chanzo. Mimi actually mimi ni mfanyabiashara mdogo, hamna haja ya kwenda polisi sijui kufanya nini kujisalimisha, sioni, kwa sababu wanaopaswa kujisalimisha ni wale dealers, wanakuja na containers, wana distribute, sisi tunauza.
Kwenye nchi za ughaibuni ni sawa, lakini kwenye nchi zetu za Kiafrika, most especially kama kwetu Tanzania, kwa kweli sioni kama ni wakati wa wao kwenda kujisalimisha. Tungeliweka hiki ili labda kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi nchi yetu haijawa spoiled kiasi hicho, yani watoto wetu hawafikiri kama hizi toys zinaweza zikaleta athari kubwa.
Kontena linavyoshuka pale bandarini litolewe, limwagwe pale, watu wakague ipi nafaa kuchezea mtoto, ipi hii haifai. Lakini unavyokuja huku mtaani ukaanza kusema bwana tukague, sijui tukasaribisha hivi vibasora vidogo vidogo vya kuchezea mtoto, kitu ambacho sio sahihi kabisa kabisa.
Nafikiri zipo sehemu wanapotakiwa kuanzia, na nafikiri waanzie huko. Kama ni bandarini waanzie, zizuiwe kuanzia huko, au kwa hao ambao wanaagiza mizigo mikubwa zisifike huko.
Nikaona si jambo baya, si jambo baya kwa sababu ni kwa faida ya Watanzania wenzetu, na unajua serikali kama serikali ipo kwa ajili ya watu wake.
Ni maoni ya wafanyabiashara wanaouza vifaa vya kuchezea watoto wakieleza juu ya hatua hiyo. Na hapa ninaye Charles Mburuma ambaye ni mrakibu msaidizi wa polisi makao makuu Dodoma. Karibu sana, na pengine tupate ufafanuzi kwa sababu uelewa pia umekuwa tofauti na maoni yamekuwa tofauti. Kwa nini wakati huu mnakataza hili na imekuwepo kwa muda mrefu hasa hii michezo kwa watoto?
Nashukuru sana. Jeshi la polisi kupitia msemaji wa jeshi la polisi Deputy Commissioner of Police David Misime, naibu kamishna wa polisi, alitoa tangazo kwa vyombo vya habari tarehe 30 mwezi wa 6. Moja ya vitu ambavyo amezungumzia ni silaha bandia. Na mpaka tunafika kwenye kuzungumzia silaha bandia, kwa kuwa zimekuwa zikitumika kwenye matukio ya unyang'anyi. Yako maeneo mengi yamejitokeza, watu wabaya wamekuja na silaha. Kwa mfano, mtu akakujia na silaha kama hii kwenye duka lako au kwenye biashara yako, huwezi kwa haraka haraka kujua kama hii ni silaha bandia. Kwa hiyo watu wengi wamepata matatizo ya kuvamiwa na watu wabaya, na ndio maana jeshi la polisi likaja na tamko la namna hii. Lakini si hivyo tu, hii ipo katika sheria ya udhibiti wa silaha ya 2015 kifungu cha 70 kinasema silaha yoyote bandia yenye muonekano wa silaha halisi itachukuliwa kama ni silaha hatari, kwa hairuhusiwi kumilikiwa.
Na hizi za watoto zina muonekano tofauti na hizi silaha bandia ambazo zinaonekana kama zinafanana na zile ambazo ni halisia. Na vipi kuhusiana na zenyewe?
Hii imekwenda kote kwa sababu hata zile bastola za watoto zina sura ya silaha. Sasa ni vigumu sana kutofautisha hii ni ya watoto, hii sio ya watoto. Kwa mfano ukiletewa silaha kama hii, unaona rangi yake hii ni bandia hii, lakini mtu akikoki hivi akipiga ni ngumu sana kujua kama ni bandia.
Moja kati ya vitu ambavyo naam, walieleza wafanya biashara ni kwamba udhibiti wake kwa nini usianzie pale ambapo vinaagizwa na kuletwa na sasa wafanya biashara ndio wanahusishwa kuweza kusalimisha hili.
Ya, ni sahihi. Kitu ambacho kinatazamwa hapa si kuwakomoa wafanyabiashara. Kinachotazama hapa ni kuweka hali ya usalama, na mpaka tunafikia hapa ni kwamba kila kitu kinaanza na moja. Hatua ya kwanza, zilizopo ndani kwenye maduka, majumbani mwa watu zisalimishwe. Hatua ya pili, tutakwenda kwenye mipaka, kwa sababu nyingi zinaingia kwenye mipaka isiyo rasmi, ndio zinakopita huko. Kwa hiyo itakuwa ni hatua ya pili, kukaa na idara zingine za serikali za kudhibiti mipakani ili biashara hii au vitu kama hivi visiweze kuingia. Kwa hiyo ni hatua ya awali, imetolewa tamko na imetolewa muda kwamba watu wasalimishe kwa hiari. Baada ya hapo ndipo operation zitaanza za kukamata wale ambao wamekaidi maagizo ya serikali.
Na utaratibu ukoje wa kusalimisha?
Utaratibu, silaha hii mtu anaichukua anapeleka vituo vya polisi. Peleka vituo vya polisi, muda wote zinapokelewa pale na baadaye zitaondolewa katika mzunguko kwa maana ya kuteketezwa.
Lakini baada na kikubwa sana wananchi wajue kwamba kwa mfano ukimnunulia mtoto toi kama hii, si kama unamtengeneza mtoto. Kwa nini usimnunulie toi za kujifunza udaktari au kompyuta? Hii tayari unamtengenezea uelewa wa kwenda katika masuala ya mapigano. Imetokea matukio kama haya, toi hizi mtoto kajifunza kwa toi, mzazi ana silaha halisi, mzazi kasahau, mtoto kaingia ndani kachukua ile bastola halisi akajiua mwenyewe kwa sababu ashazoea namna kuitumia ile toi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kwa faida yetu, na ndio maana serikali imeona kwa sasa kwa kuwa zinatumika vibaya ni kuziondoa katika umiliki.
Wakati makatazo haya yanafanyika, ni muhimu pia kuelimisha umma kama ambavyo umeeleza athari zake. Na tumeona athari kubwa pia katika mataifa ambayo yameendelea baadhi kama vile Marekani na maeneo mengine. Kumekuwa pia na udhibiti wa silaha hizi hasa bandia, lakini kuzipata hata zile halisia. Kwa hapa nchini mnafanya mkakati gani hasa kuendelea kudhibiti zaidi?
Jitihada za kudhibiti zinafanyika nyingi sana. Kwa mfano kila mwaka kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 30 Oktoba mwezi wa 10 huwa kuna mazoezi ya usalimishaji wa silaha ambazo zimeingia kwa njia hizi ambazo si sahihi, watengenezaji wa magobore, lakini pia kuna watu mmiliki wa silaha amefariki pale nyumbani, mtu anaichukua ile silaha kwa sababu ni ya urithi anatumia. Hao wote tunawatakaga wazisalimishe polisi, alafu familia kama wanataka kumiliki kuna taratibu za kufuata za kisheria. Kwa hiyo udhibiti unafanyika kwa maana ya operation, kwa maana ya watu kusalimisha kwa hiari na mazoezi mengine ambayo polisi inafanya katika operation zake.
Asante sana. Ni Charles Mburuma ambaye ni mrakibu msaidizi wa polisi kutoka makao makuu polisi Dodoma.